Katika ile sherehe ya mtoto wa Lamata kuna mastaa ambao tulikuwa hatujazipata picha zao, na ni mastaa ambao pia walipendeza katika hiyo birthday ya mtoto wa Lamata. Na sasa listi ambayo imebaki ya mastaa hao ndio hii hapa. Huyu anaitwa Queen Masanja na kwa sasa hivi anapatikana pia katika tamthilia ya Jua Kali. So naye pia amekuwa ni mmoja kati ya wanafamilia wa Lamata Village pamoja na tamthilia ya Jua Kali, na huu ndio ulikuwa muonekano wake katika birthday ya mtoto wa Lamata ambaye anakwenda kwa jina la Mr. Kingston. Yes, so juzi niliwaletea baadhi ya mastaa ambao walikuwa wamependeza sana, lakini jamani Queen ana makusudi sana. Yaani unataka kupendeza kumshinda mwenye shughuli, like how? Okay, so huu ndio ulikuwa muonekano wake juu mpaka chini, na vile Mungu amembariki, Mungu amempa bastola za kutosha kabisa, hana haja ya kununua wala kuongezea. Lakini pia Queen tumemzoea katika mavazi marefu, mavazi yale ya kufunika mwili sana, but this time amekuja na mavazi ambayo kiukweli kabisa, oh, hey, mji unatetemeka sasa hivi. Mji utazizima. Huyo ndio Queen mwenye mshepu wake. Of course hajawahi kutrend kwa sababu ana shape na nini, kwa sababu amekuwa akifunika sana shape yake. Tumemwona akitrend kwa sababu ya ex-husband wake. Bwana ametrend sana kwa sababu ya ex-husband na ndiye aliyempatia umaarufu. But nowadays anautafuta umaarufu kwa njia zake mwenyewe, na njia hizo ni kufanya kazi, matangazo, maigizo, sanaa and vitu vingine vingi kweli kweli. So huyo ni mmoja kati ya watu ambao walimeremeta na wakaing'arisha kweli kweli birthday ya mtoto wa Lamata. Mtu mwingine ambaye tulikuwa tunadhani pengine hajashiriki katika hii sherehe ni Anna, huyu hapa, lakini kumbe alishiriki. Kulikuwa kuna watu hawana makuu hiyo siku, na ndio maana hata ilikuwa ni ngumu kuweza kupata picha zao kwa haraka. Na hata hivyo picha hii tumekuja kuikuta katika ukurasa wa Instagram wa Lamata mwenyewe hapa. Inamaanisha hata Anna amechelewa kuiposti hii picha pia. So alipendeza mwenyewe, na kama mnavyojua ni team short hair, lakini anakuwaga na kasura fulani hivi ka baby face, au sio bwana? Lakini pia Quick Racka naye pia alitokelezea namna hiyo, na kama mnavyojua huyu alianza kuwa mwanamuziki kabla ya kuwa Frankie wa Jua Kali. Najua kuna watu hawajui kama Quick Racka ama Frankie alishawahi kuwa mwanamuziki mkubwa sana hapa nchini Tanzania, wengine wamemjulia tu kwenye masuala ya tamthilia. Lakini baada ya hapo jamani, mama shughuli, mimi bwana ananikosha we. Mimi nimependa sana vazi la mama Shughuli, nimeshazungumza sana in my previous video, lakini leo acha nirudie tena kumpa sifa zake mama Shughuli. Aliweza mpaka akaweza tena. Wageni waalikwa walienjoy, walifurahi, lakini kubwa zaidi ambalo mimi nimelipenda, walipendeza. Huyu anaitwa Nyamanini. Jina lake limenitoka, lakini pia tumekuwa naye katika tamthilia ya Jua Kali kwa muda mrefu, japokuwa kwa sasa hivi haonekani, lakini naye pia alitokelezea na muonekano huo hapo, japokuwa sisi ambao tumeanza kuongezeka kilo kidogo tu tunazingatia mavazi ya kuacha mbavu nje, na hasa ukiwa unafunga mikanda kama hivyo, kwa sababu yatakuja kuzichota hizo nyama, mwisho wa siku unapata muonekano ambao haujanyooka. Umenielewa? Sijui mimi mwenyewe siku hizi naepuka sana mavazi ya namna hii. Au ni Mama K huyu jamani? Mama K eh? Ni kama Mama K hivi, lakini pia tuzingatie sana mavazi ambayo tunayavaa. So Mama Shughuli alienjoy, alifurahi, naona ana mgeni wake pale, mzungu Mswahili huyu, basi mambo yalikuwa mareshi kweli kweli. Sawa, tuendelee na mastaa wengine ambao walipendeza. Kajala yupo katika my previous list, lakini picha ambayo inaonekana vizuri zaidi ni hii hapa, na hii jumpsuit yake mimi imenibariki mpaka imenibariki tena. I don't know why watu walipendeza sana kwenye hii shughuli. Ni vazi jeupe, ni matching ya vazi jeupe ama ni nini? Mbona watu wamependeza kiasi hiki jamani? Ukimwangalia Dora basi ni hatari kweli kweli. Nimependa mshono wake, wanakuambia mshono na umbo. Lakini pia Mr. Stanley Msungu pale aka Madevu naye kama mnavyomuona alikuja na casual outfit. Huyu ni mkewe? I don't know. No. I don't think so. Sidhani kama ni mkewe huyu. Mke wa Madevu ni Nimesahau bwana. Okay, so hao ni baadhi ya watu waliohudhuria katika hii tamthilia. Hapo nazungumzia crew ya Jua Kali, ndugu wa Lamata, waigizaji wa Jua Kali na watu wengine kibao. Alafu kuna huyu binti wa Lamata pia. Huyu ni binti wa Lamata kwa sababu anakwambia Dora mwenyewe anamchukulia Lamata kama mama yake, kama dada yake, ndio msiri wake, ndio everything kwake. Kwanza amempa maisha, amempa hela, you know, if you know you know. So Lamata bwana, muonekano kiukweli ameweza, yani mpaka ameweza tena. So kabla sijaendelea na listi ya wengine, nataka nikuoneshe jinsi ambavyo watoto walifurahi na kucheza katika hiyo siku ya birthday ya mtoto wa Lamata. First of all, nimependa sana hizi decorations, maputo, maua, kulikuwa kuna theme kama ya Lion King, ile filamu ya Lion King kama umeiona basi utakuwa unaelewa Lamata alikuwa amelenga nini katika hii birthday ya mtoto wake. Simba aliletwa kama hivyo, simba wa dhahabu, wewe uogopi? Cha kwanza, simba wa dhahabu maana yake kubwa ni mamlaka. Simba kama tunavyojua ni mfalme wa jango, ni ana nguvu nyingi, lakini pia hiyo dhahabu inamaanisha mwenye mamlaka, mwenye pesa nyingi, yani ako na utajiri mkubwa, ako na mamlaka. So Lamata anamtabiria mema mtoto wake Kingston, na hivyo ndivyo ambavyo alipokea mdoli wake. Amefurahishwa sana na mtengenezaji wa hii kitu. So kama unavyoona, nadhani alipata kile alicho-order. Unajua unaweza ukaorder kitu afu ukaletewa kitu tofauti mpaka mwenyewe ukajiuliza, hii imekaa vipi hii? So yeah. Na watoto kabla ya yote walikusanyika before watu wazima kuja kupati. Watoto walicheza michezo mingi, walikula, wakanywa, walichekeshwa na wachekeshaji ambao wanakuepuka katika sherehe za watoto kama hivi kwa ajili ya kuwafurahisha watoto. Kama unavyoona kulikuwa kuna shughuli nyingi, watoto walifanya michezo, mbio za viroba na vitu vingine vingi. So hapa na wewe pia unapata idea ya michezo ya kumfanyia mtoto wako katika birthday yake, unapata idea pia ya sherehe yako ama sherehe ya mwanao utaifanya fanya vipi guys, au sio bana? So mambo yote haya yalifanyika pale pale Lamata Village Studios kama unaweza kuona. So sherehe ilikuwa tu ni ya nyumbani, lakini palifana kweli kweli, watu walikula, watoto walienjoy balaa. So kulikuwa kuna lunch ya watoto, lakini pia baadaye kulikuwa kuna lunch ya watu wazima, au sio bana? So Kingston hakuna matata, ametisha sana, ni happy birthday to him. Sheikh Abdulrazak, ex-husband wa Diva, naye pia sasa hivi anashare na sisi moment ambazo alikuwa nazo, picha nzuri nzuri kutoka katika birthday hiyo ya mtoto wa Lamata. Na huko bana, kama mnavyojua tena mwanakaka anapendaga sana watoto wazuri, na maanisha kuwa marafiki zake, sijamaanisha hiko kingine, msije mkaanza kuleta ngendembwe. So alipiga picha nyingi na watoto wazuri, akapata pia wasaa kupiga picha na mama birthday boy, bwana. So yeah, mambo yalikuwa ni mengi lakini mazuri kweli kweli. Pia nimependa hapa kulikuwa kuna utani unaendelea baina ya Mulki, Isarito pamoja na Sheikh Abdulrazak, ambapo baada ya Mulki kuposti picha na kumtag Sheikh Abdulrazak kama hivi kwenye comment, I mean kwenye caption, Mulki akawa ameandika alichokiandika katika caption alisema, Devi, okay, wait, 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 usiondoke, wait, usitoke. Mulki kuna kitu aliandika. Alisema kwamba mbona kama tuna mpango wa kumpindua Luka, yaani Isarito huyo. Alafu akasema eti Davis, tufanye kitu basi au ni focus. So baada ya kuandika hivyo, na kama mnavyojua mara nyingi Femi ama Mulki anakuaga na ile brand yao ya couple, yeye pamoja na Luka aka Isarito. Sasa kwenye comment, Sheikh bana akaja akajibu akasema, mimi niseme Luka hana chake tena, ni wewe tu sasa, sema yes jambo liishe. Isarito akaja na kujibu akasema, unataka tu itokee vita ya tatu ya dunia. Guys, mambo ni mengi kweli kweli na muda hautoshi. Yaani mambo mengi afu muda sio wa kwetu. So wacha niende haraka haraka. Yes, tumalizie picha za mastaa wengine ambao pia walipendeza sana. Bwana, wamependeza kweli kweli katika hii sherehe. Kulikuwa kuna Lisa ama anaitwa nani kwenye Jua Kali, jamani sijaangalia siku nyingi mpaka nasahau majina yao, but huyu tumeshamuona katika video ambayo imepita kwenye mastaa waliopendeza, Na ukiangalia hapo ni amependeza kweli kweli. Wacha tupite katika ukurasa wake tuone kama kuna picha mpya ameshare na sisi. Wow, hizi ni baadhi ya picha zake ambazo aliziposti siku hiyo hiyo ambapo alizipiga siku ya hiyo sherehe ya mtoto wa Lamata. Na hapa ni picha ya pamoja yeye pamoja na mama birthday boy, lakini pia huyu naye ni star wa Jua Kali. Bwana, ukiangalia hapo unaona familia design kama inataka kukamilika hivi. Kuna watu wengi. Usije ukakaa huko ukaanza kusema mimi nina kitambi. Angalia hapo utakiona kitambi kingine cha star, lakini ukiangalia kwenye picha nyingine nyingine unaweza usikione, na yote ni kwa sababu picha hiyo hajaposti yeye. Hata mimi nikipiga picha nikitoka na kitambi, hiyo picha lazima ni edit ama nisiposti kabisa. Lakini unfortunately akipiga picha akawa nayo rafiki yako, basi ataiposti hiyo picha hata kama umetoka umefumba macho. Hivyo ndivyo ambavyo inakuaga. So Lisa, mwanadada huyu, kuna huyu hapa mwingine anaitwa majina majina majina. Anyway, wote walitokelezea. Nimependa sana hii dress code ya huyu mwanadada, nimependa nywele, nimependa makeup. She's very cute, very simple, yani yuko very elegant. Nimependa kila kitu kutoka kwa waigizaji hawa wa Jua Kali. Wamejua kupangilia mavazi, wamejua makeup, aina ya makeup, wamejua kuwekelea mawigi vizuri. Kiufupi ni kwamba walipendeza mpaka walipendeza tena, na hapa sio mmoja wala wawili, familia nzima ya Jua Kali wametisha sana. Wanakuambiaga mshono na umbo, lakini hawa bwana maumbo wanayo, mishono wanayo na hela wanazo. Naambiwa Jua Kali asiyekuwa na gari pale sijui nani, yani kila mtu anamiliki ndinga pale Jua Kali. Ndo mjue kwamba filamu, usanii, sanaa kwa ujumla zinalipa. Unaambiwa kila msanii pale Jua Kali ana gari bwana, na asiyekuwa nalo huyo basi labda mgeni.